من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أبدأ بسم الله مستعينه راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا، والصلاة wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wapenzi wafuatiliaji wa channel ya kwetu, jina langu naitwa Al Habib Yahya, ni mwanafunzi wenu, ni kijana wenu. Niko mbele yenu kujibu baadhi ya maswali, maswali ambayo yamekusanyika mengi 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 katika WhatsApp yangu, watu wakiniuliza, nikawa nimeshauriwa, lakini pia mwenyewe nimejishauri kwamba nije niyajibu hapa katika kamera. Lakini nitanguliza tu ya kwamba mimi nitayajibu maswali haya kutokana na vile mimi nimeelewa, vile mimi nimejua, lakini haimaanishi majibu yangu ya haya maswali kama ndo mwisho wa uelewa ama ndo mwisho wa utafiti. La, tena inawezekana mimi nikawa nimejibu katika ujinga kabisa. Kwa hiyo inshallah, alhamdulillah. Swali la mwanzo nimeulizwa Al-Habibi, rohani ni nini? Rohani ni nini na ana kazi gani rohani? Rohani ni nini na ana kazi gani rohani? Pia tutajie hasara zake na faida zake hawa maruhani. Ndugu zangu, vile nimefahamu mimi kuhusiana hizi elimu za maruhani, nimezingatia mambo yafuatayo. Nimezingatia uelewa wa watu wengi vile wanamzungumzia rohani, lakini nimezingatia wanadamu, mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, vile mambo yanawafika, yale maoni yao, lakini pia nimezingatia elimu mbalimbali katika vitabu, katika klipu, katika fatwa mbalimbali za mashehe na watu wengine wakiulizwa. Nikapata kukusanya, nikapata kuelewa hivi rohani kuna kauli tatu, au pana watu wameelewa namna tatu. Pana watu ambao wanaelewa rohani ni sampuli ya jini, jini mwema sana, na wengine wakaamini kwamba atakapokuingia au atakapokuwa na wewe huyo rohani, basi unakuwa ni mtu mwenye bahati, unakuwa ni mtu mwenye kipato, unakuwa ni mtu mwenye karama. Wote wameelewa sawa, hakuna ni uelewa sawa. Na nilia ya pili, majibu ya pili ya uchaguzi ya pili, wakasema rohani ni sampuli ya jini na malaika. Ndio maana akaitwa rohani, yaani roho mbili, upande mmoja ni malaika, upande mwingine ni jini. Pia wameelewa hivyo. Na pana wengine wameelewa kwamba rohani ni sampuli ya malaika moja kwa moja. Rohani ni malaika, rohani ni malaika. Lakini uelewa wa sawa hizi aina mbili, kusema rohani ni jini mwema wamepatia kwa uelewa wangu mimi, na wanaosema rohani nusu malaika nusu jini pia naweza kusema wamepatia. Kwa sababu, kwa nini nasema wamepatia? Kwa sababu rohani yale mambo wanayoyafanya, tukisema rohani ni jini tunakuwa tunakosea, kwa sababu pana mambo makubwa ambayo wanayafanya huyo rohani ambayo hata hawa majini wa kawaida hawawezi kuyafanya. Kwa hiyo kauli ya sawa kusema rohani nusu malaika nusu jini pia inawezekana, au kusema rohani ni jini mwema sana, hivyo Mwenyezi Mungu amempatia uwezo na makalama makubwa. Na tunakusanya katika hadithi sahihi, Mtume wasema kila mtu ana kalini wa kijini, anaye muongozaji wa kijini ambaye kamkalia. Akasema pana wengine anawapeleka katika ubaya, pana wengine anawapeleka katika uzuri. Akaulizwa Mtume, hata wewe unaye? Naam, akasema hata mimi pia ninaye, lakini mimi wa kwangu ananielekeza katika uzuri. Lakini je, sasa tujiulize, kumbe kuna rohani ambaye anaelekeza watu katika ubaya? Hili ni somo la siku nyingine inshallah. Swali la pili nikaulizwa tutajie faida za hawa marohani. Faida za marohani ni faida kubwa sana. Unapokuwa naye, faida ya elimu. Wengi katika watu, katika mashehe wana elimu na juhudi zao zimekuwa ndogo sana katika kusoma, Katika kuziendea elimu, lakini wanafafanua makubwa. Ye mwenyewe anashangaa katika nafsi yake, mbona mimi sijasoma sana, mbona watu wananiweka pakubwa? Vile akizungumza ana sura ya elimu tu, yale madogo madogo akizungumza anaonekana ni mtu mwenye elimu kubwa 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 sana. Kwa hiyo tunasema moja kwa moja kwamba huyu shekhe au huyu mtu ana ruhani. Kwa faida ya ruhani ni mtu kumwezesha mtu kufikia yale malengo yake au kufikia vipaji vyake. Mtu unakuta na kipaji fulani ambacho hakukisomea kokote, ruhani anakuwa na msupport. Pana watu kiangalia huko kwa internet wanaigiza sauti za wanyama, sauti za binadamu. Mtu Al Habiby hapa anavyozungumza, mtu yaweza akamuigiza akazungumza kama Al Habiby. Pana watu wana vipaji vya kuchora, anachora na hakwenda darasani kusomea hizo issue za kuchora, za art za nini. Yaani mtu akwambia ganda hivyo hivyo, hivi mimi nilivyoganda hivi, mtu ananichora anatokea vile vile, hata kile kipele kinaonekana. Tunasema na hakwenda shule. Tunasema mtu huyu yuko na kipawa au kipaji, lakini kile kipaji kinawezeshwa na nini? Ndio kinawezeshwa na hizi falme ambazo ziko katika mwili wake, hawa ruhaniati. Haiwezekani ikawa hivi hivi tu mtu si anajua mradi anajua au ni akili. La, hakuna. Ingekuwa akili ni mtaji, pana watu wana akili kupita hao marais, pana watu wana akili kupita hao ambao wameshikilia dola. Kwa hiyo tunasema ni vile vipaji, ile ruhani. Kuna mwingine ana kipaji cha uongozi, hakusoma popote, lakini anaongoza biashara vizuri. Hata kama amesoma, level yake aliyosoma ni ndogo, hata wale ambao wamesoma level kubwa iwapita kwa kuongoza biashara au kwa kuongoza wanadamu. Tunasema mtu huyu ana ruhani, faida yake. Lakini je, ni ipi hasara yake? Hasara yake ni darasa kubwa kidogo, lakini nitagusia, na katika kugusia kwangu pia mtaelewa kwa nini nimesema darasa kubwa. Pana watu ilibidi wafanye hivi ama wafanye vile, lakini wao wakafanya hivi wakafanya vile, wakajikuta wanakinzana na hizi falme zao, wanakinzana na hizi falme zao. Pia hiyo inakuwa ni moja ya hasara, wallahu a'lam. Lakini lingine nikaulizwa, taja sifa kadhaa au vigezo ambavyo inabidi awe navyo mtu anayepaswa kufanyia watu dua au kutibia watu. Anasema nitaje vigezo au sifa. Mimi naona ni sifa tatu. Sifa tatu. Sifa ya kwanza ambayo inabidi awe nayo mtu ambaye anajinasibisha, anatibia watu, anafanyia watu visomo, sifa ya kwanza kabisa ni sifa ya elimu, utambuzi. Atakayoyazungumza muone kabisa yananasibiana na kujua. Yaani atakayoyazungumza katika kinywa chake muone yananasibiana na elimu, yananasibiana na kujua. Asizungumze mambo midamu tu kazungumza, kila analolizungumza lishaabiane na kujua, awe ana elimu. Iqra ni kauli ya mwanzo ambayo Mtume kaambiwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqa, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insan ma lam ya'lam. Kwa hiyo lazima ajipambe kwa sifa ya elimu. Kimtazama mseme huwa alim, huyu ni alim, yeye ni alim, alim msomi, anafahamu. Kwa sababu kila kitu kiko fauka al-ilm, kiko juu ya elimu. Unachokiona chochote kile, ama tahta al-ilm, ama chini ya elimu, chochote kinasimamiwa na elimu. Chochote, si kuendesha gari, si kutengeneza saa za kuvaa mikononi, si kutengeneza makochi ya kukalia vitanda, viko katika elimu, ujuzi na utambuzi. Hii sifa ya mwanzo. Sifa ya pili, lazima ajipambe na sifa ya uchamungu. Otherwise mtu anasema anatibia watu, mtu anasema anatibia watu, samahani kidogo, mtu anasema anatibia watu, anafanyia watu tiba, lakini mkimwangalia ana sifa ya elimu, lakini pia hana sifa ya uchamungu. Nitasema mwishoni yeye ni nani. Kwa hiyo sifa ya pili, uwe una sifa ya uchamungu. Sisi tunaamini wallahi hakika Allah ana viumbe pindi wanapotaka na Allah alat, na Allah anataka. Yani hawa viumbe wao wakitaka kitu na Mungu anataka. Viumbe hawa ni wacha Mungu, wanakuwa na sifa ya ucha Mungu. Hivyo ibada zake zisifanane na zetu, sadaka zake anazotoa zisifanane na zetu, kiamu laili yake zisifanane na yetu, wallahi ibada tasbih zake zisifanane na zetu. Tutasema huyu Anapaswa kuwafanyia watu dua, anapaswa kuwakilisha maombi ya watu kwa Mungu na Mungu atamsikia, kwa sababu ana sifa ya uchamungu, ana sifa ya uchamungu. Na katika uchamungu hapa pana adabu. Inna likulli dini khuluka, kila dini ina tabia zake, na tabia za Uislamu al-aya ni mtu kuwa na haya, mtu kuona aibu. Ukiona mtu ana aibu, si katika hana tabia za Kiislamu. Lazima uwe una haya, uwe una aibu kuanzia kwenye kuzungumza mpaka kwenye kutenda, uwe una aibu. Al-ayau la yati illa bi khair, kuwa na aibu hakuleti isipokuwa kheri tupu. Na habari hadithi nyingine Mtume akasema, na ikiwa wewe huna haya na asiyekuwa na haya basi na afanye atakavyo, kwa sababu kukosa adabu ni tabia za watu wasiokuwa na haya. Wallahu a'lam. Hili la mwanzo. Sifa ya tatu ya ambayo mtu wafaa kuwa anawafanyia watu dua ni sifa ya kujidogosha, kujiweka chini. Hizi ni sifa na mimi nimezingatia pia kauli za wanawachuoni mbalimbali. Kujiweka chini. Asiwe mtu wa anasema hapa ndo umefika, karibu, hapa ndo mwisho wa matatizo, hapa ndo umefika, hamna mtu anakuja kwangu akashirikanika kupona. Mimi ndo umefika, mimi ndo kiboko ya waganga wote, mimi ndo kiboko ya watu wanaologwa. La, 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 hapana, hapana. Si kauli za Kiislamu hizo. Otherwise wewe uwe huko makanisani. Si kauli za Kiislamu. Kauli za Kiislamu ni kujidogosha, kujiweka chini. Angalia wanawachuoni wakubwa wanasema katika vitabu vyao, wanasema wallahi billahi, ikionekana mtu anaorodhesha wanawachuoni, mimi mnitoe, mimi sipo katika hao wanawachuoni. Anasema mimi sipo katika wanawachuoni, mnitoe. Na yeye ni faqihi, ni mwanasheria mkubwa tunamtegemea, ametunga mavitabu na mavitabu, leo tunasoma yote mavitabu, lakini anasema ikitokea wanatajwa wanawachuoni, mimi msiniandike, mimi msinitaje, mimi sipo. Anasema vipi leo mimi Al-Habibi niseme Al-Habibi ndo mwisho wa matatizo, na ujinga nilokuwa nao, upumbavu nilokuwa nao, utoto nilokuwa nao, niseme la la la, hapana ya akhi, msitukufurishe ya akhi, hapana. Tunaamini kwa yakini ndogo tuliokuwa nayo, hatupati malalamiko ya watu kwamba hawaponyi, lakini hii hivi sababu kwamba tujiweke juu, hapana. Walakin yote ya yote, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anafahamu ubainifu wa nafsi yake, yeye mwenyewe anafahamu. Ikiwa anatuhada, ikiwa anafahamu ubainifu wa nafsi yake kwamba ni jahili, yeye ni mjinga, yeye afahamu tiba, afahamu matibabu, lakini anatuhada. Mtume anasema mayaghashana faraisa minna, mwenye kutuhadaa si katika sisi, si katika Waislamu. Hilo tu latosha kukutoa nje ya dini. Kuwahadaa watu unajua kumbe hujui, kuwahadaa watu una nguvu kumbe hauna nguvu. Mayaghashana falaisa minna, mwenye kutuhadaa si katika sisi. Kwa hiyo sifa hizi tatu, sifa ya ilmu ya mwanzo, sifa ya uchamungu ya pili, na sifa ya kujidogosha, kujishusha, kuto kujipatia maplomo maplomo na ulimwengu wa leo, basi mtu huyu anafaa kutufanyia tiba. Otherwise mtu hana hizi sifa na ana makalama kweli, basi ni mshirikina. Mungu ashasema katika hadithi yake ya Mtume, kama si hadithi Quds, kama sikosea mtanisaisha walimu, anasema ikitokea mtu anadai ufalme, ikitokea mtu anadai miujiza, cha kwanza chunguzeni elimu yake. Chunguzeni elimu yake, ana elimu? Kadhalika ucha Mungu wake, angalieni ucha Mungu wake, ni mcha Mungu. Kinyume na hivyo, nguvu zake zinatokana na nguvu za giza na ushirikina. Kinyume na hivyo, ndo tukasema twakubali wapo miongoni mwa wachungaji wana nguvu kubwa, wana nguvu nyingi, wana nguvu, wanatibia watu, lakini maadamu si Waislamu, sisi hukumu yetu kwamba washirikina, hukumu yetu wanatumia shirki. Wallahi billahi, Mungu ampatie ufalme, ampatie maajabu mtu ambaye yuko kinyume na maamuzi yake. Laisa otherwise ni katika mitihani mtu ana. Na wewe ukienda huko ukipona, Mwenyezi Mungu anakutihani, anakupa mtihani. Wala waala, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Lakini pia nikaulizwa kwa nini mashehe Na masharifu, kwa nini mashehe, subhanallah, ili ndalijibu mwisho. Anasema sharifu ni nani? Sharifu ni nani? Anasema sharifu ni nani? Ya akhi, mimi nilivyoelewa ya akhi, sharifu ni utukufu, sharaf. Neno sharifu ndio na neno la Kiarabu utukufu. Sharaf, sharaf, utukufu, broro. Yani utukufu. Sasa kusema mimi sharifu maana mimi ni mtukufu kilugha. Lakini vipi kisheria katika Uislamu? Wanasema usharifu ni mtu ambaye nasaba yake inakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimchukua yeye labda Al-Habibi Abdallah Juma Hassan nani, nasaba yake inakwenda kwa Mtume Muhammad. Na mimi sijajua hao unatambuaje kama nasaba yako imeenda kwa Mtume? Mimi sifahamu kwamba unajuaje hivi ikaenda ule msululu mpaka miaka 1000 ukajua, manake uweze kujifahamu inaitwa Al-Habibi fulani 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 mwisho wake Muhammad, wala wala mimi sifahamu katika hilo. Lakini sharifu inabidi nasaba yake iende mpaka kwa Mtume Muhammad. Na wako, sikatai, wako masharifu wako masharifu na muheshimu wako, lakini kuwa wewe sharifu na wewe na kutibia ni mbali mbali. Uweze kuwa sharifu na kutibia mbali mbali, lakini kuwa wewe sharifu na makalama pia ni vitu mbali mbali, ni vitu mbali mbali. Lakini kitiba, sisi tuko katika ulimwengu wa kiroho, kuna watu, na ndio maana migongano inakuwa mingi. Watu wanajaribu kubananisha elimu ya kutibia, elimu ya tiba, wanajaribu kubananisha na elimu ya Uislamu na elimu ya dunia ya mazingira. Hapana, dunia ni dunia, ina elimu zake na vitabu vyake. Dini ni dini na vitabu vyake na elimu zake na wasomi wake, na tiba ni tiba ina wasomi wake na vitabu vyake. Kwa hiyo ukijaribu kubananisha, migongano lazima ipatikane, na sisi Waislamu kugongana si vizuri, si vizuri. Innamal mu'minuna ikhwa, karamullah, waumini wote ni ndugu. Lakini pia haya migongano, mitukanano, Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba al-akhi ma yuhibbu nafsi man istata'a minkum ayanfa'u al-akhahu falyaf'al. Mwenye kuweza kumsaidia ndugu yake amsaidie kielimu, kimawazo, kimtaji. Ukiona ana shida msaidie. Hasa sharifu kitiba huko. Nazungumzia kitiba, ni mtu ambaye anapendwa na wanadamu na majini. Wanadamu na majini wanampenda mpaka pale ikafikia wakati hakawa na uwezo wa kuamuru hawa viumbe, fanya kadha, fanya kadha, fanya hivi, fanya vile. Na hili liko, wallahi billahi, hili liko, pana watu wana huo uwezo, fanya kadha, fanya kadha, kapendwa na wanadamu na majini. Hata huyu pia miongoni mwa vigezo vyake ni mitihani. Kuzaliwa kwake, au kazaliwa katika mitihani, kuishi kwake kaishi katika mitihani, kukua kakua katika mitihani, kazaliwa wanasema kimungu mungu, kakua kimungu mungu, kapita pita mitihani, lakini baada akawa mustaqima, siratal mustaqim, akawa kanyooka katika dini, mukhlis, yuwaweza kwa ule uvumiliaji wake Mungu akampenda. Hivyo Mungu akimpenda mtu, ubinadamu pia humpenda, malaika pia humpenda, majini pia humpenda, hakawa na uwezo wa kufanya mambo. Hili liko, mimi ndo nimeelewa hivi. Lakini pia anasema Alhabibi wewe ni sharifu. La, nauliza kwamba Alhabibi wewe ni sharifu, mimi niseme sipendi hizi mambo maisha yangu kuweka wazi mkajua Alhabibi ni nani. Alhabibi ni kijana, ukitaka kumuita jahili mjinga muite jahili, ukitaka kumuita mganga wa kienyeji muite mganga wa kienyeji, ukitaka kumuita tapeli wallahi muite tapeli, ukitaka kumuita mtafuta viewers muite mtafuta, wewe utakavyojisikia kumuita. Lakini mimi jina langu naitwa Alhabib, hilo ndilo jina langu, naitwa Alhabib. Sasa wewe utakavyoamua wewe kuniita, wallahu a'lam, fa alayka is up to you. Anasema kwa nini mashehe na masharifu wengi huja moto na kufanya dua na baadaye hupotea? Kwa nini? Anauliza, kwa nini mashehe wengi huja kufanya dua kwa fujo fujo, wakafanya hivyo akatrend, baadaye hupotea? Kwa nini? Najibu kwa vile naofahamu mimi. Kwanza hawapotei. Mimi naona hawapotei. Yawezekana walichokuwa nakitafuta wamekipata. Kwa sababu kama kupotea, si wangekuwa wamekufa? Au si wangekuwa mpotea? Wapo.
Hasa pia mimi fitna sipendi. Wallahi billahi fitna si nzuri. Mtu mmoja alikuja kwenye WhatsApp yangu amemkuta shehe mmoja alitrendi miaka nyuma, amekaa kijiweni akampiga picha tatata, akanitumia akasema, "Shehe, mbona huyu anashinda kijiweni tu saa hizi?" Na wakati alikuwa anafanyia dua. Inawezekana alichokuwa anakitafuta ashakipata. Hata wewe nikuulize, unamfuatilia mwanamke kumtongoza, unaenda getini kwao, akituma dukani unamfuata, unamjificha juu ya mti. Ukampata, umeenda mpaka ukamuoa, ukazaa naye watoto, bado utaendelea kwenda pale getini kwao, au bado utaendelea kumfatafata? Kwa hiyo inawezekana wanachokipata walichokuwa wanakitafuta washakipata. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kujidhalilisha mitandaoni au kuzungumza mambo kama hayo na kadhalika. Lakini pia inawezekana pia wampata mitihani, mitihani ni mingi. Mwenyezi Mungu awatolee mitihani hiyo, wallahu aalam. Mashehe wote mimi nawapenda. Anasema ni nini Alhabibi kilikusukuma mpaka ukadili na haya mambo ya maruhani? Mimi kilichonisukuma ni kuona masheikh wanayapinga haya mambo kwa kamera, kwa sauti pana, kana kwamba mambo haya hayapo, kumbe mambo haya ni yapo. Mfano tu niseme, juzi nimerushiwa baadhi ya clip mitandaoni, mashehe wakipeana nasaha. Lakini je, inasaidia nini? Yule anasema yeye ni sharifu na anafanyia watu dua. Sisi hatujui yeye ni sharifu kule usharifu, na hatutaki kumwambia ni sharifu uongo. Bali insanu wala yeye anafahamu ubainifu wa nafsi yake. Lakini tukimkemea asifanye hizo dua na watu wanaenda wanapona, wanashukuru. Yeye mfano tukamkemea tukamtukana, akarudi nyuma, akaacha kufanya hizo dua, akaacha kufanya kabisa, akawa hazifanyi hizo dua. Wewe ule kataza utafanya? Lakini je, Waislamu wenye matatizo hawako? Unasema wajitibie kupitia Qur'ani. Kwani watu hawana Qur'ani kichwani ama vifuani? Ipo Qur'ani, lakini mbona haifanyi kazi? Qur'ani ina watu wake ya. Lakini si watu wake, ina elimu kwamba inabidi nifanye hivi ili nisome sura hii, nasoma kwa utaratibu upi. Kwa hiyo nilikuwa nadhania mashehe ambao wanajihisi wao ni sahihi kwa ikhlas kuwafanyia watu dua, wao ni sahihi kwa usharifu na saba yao kweli ni usharifu, lakini pia wao ni sahihi kwa elimu kuwafanyia watu dua, basi wao ndio wafungue senta wafanyie watu dua. Lakini haifai na haitoshelezi kukemea wanaofanyia dua alafu wakakaa kimya, wewe ukaendelea kufanya mambo yako. Yule umemkemea ameacha, wewe ukaendelea kufanya mambo yako. Bimaana unataka watu warudi makanisani, unataka watu warudi vilingeni, warudi kwa waganga. Hapana. Ikiwa unajitolea kukemea masharifu feki, matapeli, basi tunakupongeza mikono na waache matapeli kufanya hiyo issue. Lakini je, wewe unasaidia nini hao Waislamu ambao umesema wanajaa viwanjani? Maana yake wana shida. Mtu kama unalaa huwezi kwenda. Wale wanaojaa viwanjani wana shida. Unawasaidiaje? Huyo kaacha kufanyia dua. Wewe unafungua senta yako ya dua kufanyia watu. Ufungui. Na yule umemkemea. Hawa manake waende vilingeni kwa wachawi. Kwa hiyo mimi pia ushauri wangu kwa mashehe ambao wao kama ambao wanajihisi ni sahihi kufanyia watu, basi wafanyie. Lakini pia ni vizuri kabla mjaja kudhalilishana huku mitaani, huku mitandaoni, mkavuana nguo, wallahi mkapelekeana nasaha. Ukihisi mfano mimi Alhabibi, ukihisi nakosea kwenye haya nayo yafanya, niite hata saa 8 za usiku, hata usiniandikie barua ya namba yangu iko hapo shekhe. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kwanza ni mjinga, la mwanzo mjinga, sijui chochote katika tiba, katika elimu za dini, elimu mjinga, sifahamu chochote. Lakini pia hakuna kitu nafurahia kama nasaha. Hakiko kitu niite. Niambie la bibi unakosea, mimi niko tayari hata kufuta zote humu YouTube. Nikasema wallahi nimekosea, nikaanza kwa mwenendo unaotaka wewe. Maadamu utanithibitishia la bibi unakosea hapa, rekebisha hichi, rekebisha hichi, hapo unakosea. Kuwafanyia watu dua si kosa. Inawezekana mtu anakosea baadhi ya mambo, sema hapo unakosea, futa hii kitu, rekebisha hii, mtu hawezi kufanya. Lakini mimi ukinitukana kama namtukana yule ana njaa, nije nimba la la la, wala wala. Lakini katika nasaha, wala wala. Nasema kwa nini watu wanavaa pete, hususan mashehe wakubwa, lakini pia watu maarufu, wasanii na kadhalika. Tupe elimu ya pete kidogo. Pete ziko pia ni sunna, sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvaa pete. Wapo wanaosema Mtume alivaa kiki, Lakini pia ukivaa pete ambayo yenye nembo ya Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake 99, basi inabidi ukiingia chooni uvue hilo jina. Hasa pete katika elimu, pete ziko za aina nyingi ya. Mimi nimesoma baadhi ya vitabu kwa sababu pana pete za nyota, nyota fulani unavaa pete fulani. Pana pete za ushawishi, hawa wajui ushawishi, mambo ya majini, utajiri, manini, unasema ziko. Lakini pia pana pete za kifalme, unavaa pete fulani kutokana na ufalme wako vile ulivyo. Pia ziko hizo pete ambazo zote ziko falme, nyota za kinyota, ndo nyota yako, mashuke, punda, nini. Haya mambo yako ndio maana tunayazungumzia, na wapo watu wanayafuata pia wamesoma kupita sisi, mara nyota ya punda, nyota ya nini. Na ziko za ushawishi, anazivaa mtu yote, utaka utajiri, wataka kitu fulani, na wallahi watu wanavaa na wanatoa majibu. Siwezi nikaficha ficha katika hili. Lakini pia ziko za ufalme, kutokana na ufalme wako, walimu wako, ruhani wako na kadhalika. Wala waala. Na wasema watu maarufu wanavaa sababu wanajitambua. Mashehe wanavaa wanajitambua, havai pete isipokuwa mtu ambaye anajitambua yeye anafanya nini. Lakini pia si vizuri kuvaa pete zaidi ya moja, ukawa mbili, huku tatu, huku nne. Si katika njia nzuri. Mtume alivaa pete moja ya. Kwa hiyo hata kama uwe nazo 10, 20 si makosa, hata milioni tengeneza uwe nazo, jaza kwenye mazina yako, lakini uwe nazo unavaa moja moja. Lakini Mtume asema mwanamke atavaa dhahabu, mwanaume haipendezi kuvaa dhahabu. Anaulizwa nini maana ya khudam ama khadim? Khadimu ni sampuli ya jini ambaye ameitwa khadimu kutokana na kwamba ni khadimu, anahudumu. Khudam maana ya khudam, khadim, muhudumu. Khadim, khadim, muhudumu. Muhudumu sampuli ya jini ambaye anaweza kawa ukamtuma. Na wapo mashehe wamekubali kwamba uweza kumtuma jini. Naweza nikamtuma jini hapa akaniletee dawa. Na mimi naliweka wazi pia, miongoni mwa watu ambao wamefanya hivyo ni mimi. Kufanya hivyo, kumtumia jini kwa kumtuma kwa wema na kwa kumwapiza kwamba mche Mungu, amuogope Allah, ni mimi pia niko. Waweza mtuma jini kamwambia kwamba kaniletee dawa sehemu fulani, Mwenyezi Mungu atakulipa kadha wa kadha, kaniletee kitu fulani, unamwagiza hivyo na hivyo. Anaitwa khadimu, anakuhudumu. Wewe ni mtabibu ukasema nataka majini wawili watatu niwe nikiwatuma niletee madawa ambayo yanapatikana Brazil, Kongo, wapi, sehemu zenye misitu. Kwa wale ni mahadimu wanakuhudumia ama wanakhadimu. Kama unavyomweka kijakazi akakufanyia kazi za ndani, kazi za kumwagilia bustani na kazi nyingine, pia jini unaweza kumfanya ni kijakazi, khadimu, pia jini unaweza kumfanya akawa ni khadimu. Wallahu a'lam. Anasema Al-Habibi, wewe unajishughulisha na nini? Ya akhi, mimi shughuli zangu nazojishughulisha ni biashara. Mfanya biashara, nafanya biashara mbalimbali. Nasema business is my target. Nafanya biashara lakini pia ni mtabibu. Shughuli yangu ya kwanza ni tiba, na biashara imekuja baada ya tiba, niseme urongo. Biashara imekuja baada ya tiba. Lakini toka mimi nimeanza nimeinukia ni mtabibu, natibia tiba za kimaruhani na tiba za asili, yani jadi zote natibia kwa kuchunga mstari wa kitabu na sunna. Kuchunga mstari wa kitabu na sunna. Nafanya tiba zangu na alhamdulillah watu wanashukuru. Alhamdulillah walio wengi wananipongeza, na kila ninachokimiliki, kila ninachokipata nimekipata katika tiba, watu wanatoa shukrani zao. Napata mitaji ya biashara, napata mitaji ya kujenga na vitu vingine kama hivyo. Walhamdulillah wala ala. Sema Al-Habibi, tajia ofisi zako zinapatikana wapi? Mimi ofisi zangu zilikuwepo sehemu tatu. Zilikuwepo Kinondoni Dar es Salaam, zilikuwepo Chanika mwisho Dar es Salaam na Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam. Lakini kutokana na mambo ambayo ya serikali nini, tumeenda kuna vibali tukifuatilia, tumeua ofisi ya Chanika, tumeua ofisi ya Kinondoni, nimebakiwa na ofisi moja na ndio naitangaza rasmi hapa. Ofisi yangu mimi Al-Habibi ipo Gongo la Mboto mwisho kwa Tanzania. Kwa Nairobi nikiwepo na kuwepo Isiri, inakuwepo Isiri. Kwa Mombasa nikiwepo inakuwa Casablanca pale nikiwepo. Lakini kwa Tanzania, na ndio naipenda nchi yangu, niko Tanzania mpaka sasa, Gongo la Mboto mwisho. Ukifika Gongo la Mboto mwisho, unapanda pikipiki, unamuita bodaboda, unamwambia akupeleke Majohe kwa Ngozoma. Majohe mwisho kwa Ngozoma. Lakini kabla hujaweza piga simu kwanza kujua kama nipo au sipo, ambapo sasa tunafanya tiba kwa mifumo kama hivyo. Kuna watu ambao wanataka kuja kuniona tu, wanataka kuja kuniona. Kama huja kuzungumza na mimi tu, basi dakika 5 utazungumza bure na mimi. Kama zitazidi dakika 5 utalipia. Kama zitazidi dakika 5 utalipia. Lakini ukiwa nami dakika 5 ni bure tu. Wale ambao wako na shida zao mbalimbali, majini, mashetani, maruhani, waweza fika. Mambo mbalimbali katika maswahibu ambayo yanawasumbua watu pia waweza fika, alhamdulillah. Kwa hiyo tutafanya hivyo hizo masali, alhamdulillah. Maswali mengine ni magumu sana, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu. Okay, tajibu siku nyingine maswali yaliyokuwepo yanakuwa yana mushkil. Wallahi kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salama, jazakumullahu khair.